Leo tunatimiza miaka 6 kamili tangu kutokea kwa ajali mbaya zaidi katika ardhi ya Tanzania, ajali iliyoondoka na maisha ya watoto 32. Rafael Mtui ndani ya RGS TV nimekuandalia makala inayokumbusha hasa ni nini kilitokea, lakini kwa undani tutakuletea stori nzima ya wale watoto watatu waliopona na kupelekwa Marekani kutibiwa, ni kina nani hasa walihusika na ni nani hasa aligharamia safari ile ya kukodishwa kwa ndege, na ni nani hasa alilipa gharama za matibabu yale ambayo yaligharimu mamilioni ya dola za Kimarekani. Tafadhali usiache kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Ilikuwa ni asubuhi ya siku ya Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2017. Ni majira ya saa 3:30 asubuhi ambapo dunia nzima ilisimama, vyombo vyote vya habari duniani vikaanza kuimulika Tanzania. Kila aliyesikia habari hii moyo wake ulivunjika vunjika. Ilikuwa ni mkoani Arusha kwenye moja ya vilima vilivyomo katika wilaya ya Karatu. Basi la shule lilikuwa limejaza watoto 35 wa shule ya msingi inayoitwa Lucky Vincent Pre and Primary School iliyoko Olasiti jijini Arusha, pamoja nao wakiwa na walimu wawili na dereva mmoja, jumla watu 38. Ilikuwa ni safari ya kwenda kutembelea shule rafiki huko Karatu kwa masuala ya kitaaluma. Kilomita chache tu karibu kufika Karatu, kwenye mteremko mkali, basi hili likaacha njia likatumbukia bondeni upande wa kulia. Hali ilikuwa ni mbaya sana. Watoto 32 pamoja na walimu wote na dereva walifia mahali hapa. Mioyo ya wazazi wa watoto hawa itapokea vipi taarifa hizi? Wazazi wengine walipoteza watoto watatu katika ajali hii, wengine walipoteza watoto wawili. Majonzi, vilio, simanzi vikatawala. Rais wa wakati huo hayati John Magufuli akatangaza msiba wa kitaifa. Kulifanyika msiba wa kitaifa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, ambapo wananchi wakiongozwa na makamu wa rais kwa wakati huo Samia Suluhu Hassan waliaga miili ya watoto hao. Ilikuwa ni ibada iliyojaa hisia kali sana na majonzi mengi. Majeneza 35 kwa mpigo pale uwanjani. Katika ajali hii kuna watoto watatu waliopona ambao ni Doreen Mshana mwenye umri wa miaka 13 kwa wakati huo, Sadia Awadhi miaka 12 pamoja na kijana Wilson ambaye pia alikuwa na umri wa miaka 12. Watoto hawa ingawa hawakufariki, lakini walikuwa wamepata majeraha makubwa mno. Wote kwa pamoja walikuwa na majeraha 17 makubwa sana ambayo kwa vyovyote vile wasingepona kama wasingepata tiba ya teknolojia za kisasa za kueleweka. Kulikuwa na kuvunjika kwingi kwenye miili yao na Doreen alikuwa ameparalyze kuanzia kiunoni kwenda chini. Hapa stori mpya ikaanza. Muda mfupi baada ya ajali kutokea, lilipita gari lililokuwa limebeba wamishonari kutoka Marekani waliokuwa wamemaliza huduma yao hapa Tanzania na kuazimia kwenda kupata burudani kidogo huko mbuga za wanyama kabla hawajaondoka.
We did not see the bus go off the road, but as we passed it, I said, hey, we could see a crowd of people. There is a bus down there. We have to stop. And at first our driver was kind of like, I said, no, we have to stop.
Ni wamisionari kutoka shirika liitwalo kwa ufupi STEM, yani Shoreline Tanzania Educational Medical Ministries.
It was an extremely unstable situation.
Moja ya waanzilishi wa shirika hili ni mwanasiasa maarufu nchini Lazaro Nyalandu. Wamisionari hawa walipofika eneo la ajali walishangaa kuona watu, na ndipo Jennifer aliyekuwa miongoni mwa msafara huu akahisi harufu ya tukio baya.
According to May 6th, 2018, the bus full of children, 35 children and 3 adults, plummeted into the river. Of those on the bus, only 3 children survived.
Akamwambia dereva asimame. Ingawa dereva aligoma, lakini Jennifer akamwamuru kibabe asimame, na ndipo akasimamisha gari.
Providentially, there was a group of short-term missionaries from STEM, Shoreland Tanzania Educational Medical Ministries, that came upon the accident.
Kitendo hiki cha kusimama kilikuwa ni mwanzo wa muujiza mkubwa ambao unakuja kuokoa maisha ya wale watoto walionusurika katika ajali ile.
There's dead body after dead body coming up that you can't do anything with other than dignify them as much as possible and bury them.
Ilikuwa hivi, watumishi hawa wa Mungu wakiwa na Nyalandu walishuka kwenye magari yao na walipochungulia bondeni hawakuamini walichokuwa wanakiona.
The healing part for us here at the center is really increasing awareness.
Pale pale waliazimia kuachana na safari yao na kusahau kila kitu, na mara wakaingia kushirikiana na wananchi kuokoa miili ya watu kutoka kwenye gari na kuipandisha kutoka bondeni kuja juu barabarani. Zoezi hili lilipokamilika, maiti pamoja na manusura waliletwa jijini Arusha katika hospitali ya mkoa ya Mount Meru.
Lakini wamishonari wale hawakuendelea na safari yao, nao pia walirudi jijini Arusha. Swali lao lilikuwa ni moja tu, wale watoto waliokuwa hai wako wapi? Wapo katika hospitali gani? Na je, kuna huduma za kutosha hapa nchini zinazoweza kuokoa maisha ya watu walioumia kiasi kile? Je, na sisi wa Tanzania tutakubali kirahisi kwamba hatuwezi kuwatibu? Watumishi wale wakaenda mbali zaidi katika kuwaza kwao, wakawa wakijiuliza, je, tunaweza kuongea na serikali ya Tanzania ili watupe ruhusa na msaada kuwapeleka Marekani kwa matibabu? Wamishonari hao wana hospitali yao inayoitwa Mercy Medical Center iliyoko jijini Sugarland huko Marekani. Ni hospitali kubwa yenye uhakika wa kudili na matatizo makubwa kabisa ya kiafya. Madaktari katika hospitali hii wakiongozwa na Dr. Steve Meyer walikuwa tayari kuwahudumia watoto hao bure kabisa, mradi tu wafike Marekani. Swali ni je, wanafikaje? Lakini mpaka hapa bado walikuwa hawajapata ruhusa ya kuwachukua watoto hawa wawapeleke Marekani, na muda wao wa kukaa hapa Tanzania ulikuwa umebaki mdogo sana. Walimtumia Lazaro Nyalandu kufanya mazungumzo na serikali kadri alivyoweza, lakini siku za mwanzo hawakupata jawabu la haraka kama ambavyo walitegemea. Hatimaye makamu wa rais wa Tanzania kwa wakati huo, Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye rais wa sasa wa Tanzania, aliona jitihada za dhati za hawa watumishi, akaamua kuwabariki kwamba wawachukue watoto hawa na kuwapeleka Marekani. Kumbuka, watoto hawa walihitaji kukodishiwa ndege kutoka hapa hadi Marekani kutokana na aina ya majeraha waliokuwa nayo. Sasa inatakiwa upate picha kamili ya maana ya kukodisha ndege kutoka hapa Tanzania hadi Marekani. Kutokana na majeraha yao, isingewezekana kabisa kupanda tu ndege ya kawaida, ilihitaji ndege maalumu. Kwanza, wanapata wapi hiyo ndege? Na pili, wakiipata ni nani atailipia? Wamishionari hao waliwasiliana sana na serikali yao ya Marekani kutafuta msaada, lakini walipigwa danadana za kutosha. Kumbuka, siku zao za kukaa Tanzania zilikuwa zimewaishia kabisa. Wakaamua kufanya mawasiliano na jeshi la Marekani ili wapate msaada wa ndege la kijeshi. Ikawa kama walikubaliwa, lakini dakika ya mwisho walikataliwa. Mwisho wa siku, Dr. Steve Meyer ambaye kwa wakati huu alikuwa Marekani akapata wazo la kupiga simu kwa mwinjilisti maarufu duniani Franklin Graham, mtoto wa Billy Graham. Billy Graham anajulikana kama mwinjilisti aliyeinuliwa zaidi duniani na Mungu kwa kuwa ndiye anayeshikilia rekodi ya kuweza kuwafikia watu wengi zaidi kupitia injili yake kuliko mtu mwingine yeyote. Huduma yake inaitwa Billy Graham Evangelistic Association. Pamoja na kuinuliwa huku, Billy Graham amefariki akiwa mzee mnyenyekevu wa dhati sana aliyekuwa akiishi nyumba ya kawaida mno huko misituni milimani. Katika huduma ya huyu mzee kulikuwa na vitengo vingi sana, mojawapo ikiwa ni kile kinachojihusisha na kutoa misaada mbalimbali kinaitwa Samaritan Purse. Dr. Steve Meyer alipojaribu kupiga simu ofisi za hayati Billy Graham, hakuamini masikio yake aliposikia sauti ya Franklin Graham moja kwa moja. Katika mazungumzo yale, Steve alishangaa kukuta Franklin Graham ameshapata habari za ajali ya watoto wa Lucky Vincent. Steve alimweleza Franklin Graham shida yake kwamba yeye na wenzake wamepata wazo la kuwaleta Marekani watoto wale watatu waliopona ili waje watibiwe Marekani, ila hawana usafiri. Kwa maneno mengine, wanamwomba Franklin Graham awaazimishe ndege. Kama nilivyokueleza, Billy Graham Evangelistic Association ni huduma kubwa mno inayomiliki mandege makubwa. Franklin Graham akakubali kuwasaidia na haraka akatuma ndege kubwa ya DC-8 ambayo ilitoka Marekani kuja Tanzania, na pasipoti za watoto pamoja na wazazi zikatafutwa kwa haraka mno, ndani ya saa chache zikawa zipo tayari. Mpaka hapa ilikuwa ni muujiza mkubwa sana. Safari kubwa ya kihistoria ikaanza. Wakiwa Marekani, watoto hawa wakapewa matibabu ya hali ya juu. Kutokana na kuwa na majeraha makubwa mno, matibabu yao yalichukua hatua nyingi ngumu na operations nyingi za mara kwa mara.
Matibabu hayo yalikuwa ya gharama sana, lakini yalitolewa bure kabisa. Baada ya miezi mitatu ya ubize Marekani, hatimaye watoto hawa walikuwa wameimarika sana kiafya na ikapangwa safari kwamba warudi Tanzania. Franklin Graham kwa mara nyingine aliwapa ndege ile ile na kuwarudisha watoto hao Tanzania. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa KIA, viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na vyombo vya habari walikuwa live kuwapokea watoto hao. Ilikuwa ni sherehe, ilikuwa ni shangwe, ilikuwa ni vifijo. Tanzania tukafurahi tena kuwaona watoto wale. Lakini pamoja na yote, tunataka tukuoneshe kidogo maisha ya watoto hawa wakiwa Marekani.